Muonekano ni kati ya vitu ambavyo vinazingatiwa sana na mastaa. Ni bora mtu akose pesa mfukoni kwa sababu hautoziona, lakini swala zima la muonekano huzingatiwa sana na mastaa wetu, wawe wa muziki, wawe wa filamu au wawe wa nini. Ni mtu akishakuwa maarufu, swala zima la muonekano huwa linazingatiwa sana kwa sababu ndio mtafsiri kwa watu na watu wanakuwa surprised wakimuona. Sasa katika vitu ambavyo pia huwa wanazingatia sana katika muonekano ni swala zima la vitu kama cheni, bracelet, vitu kama hivyo, vito vile ambavyo watu wamekuwa wakivaa kila siku. Sasa nataka nikujuze kutokea nchini Nigeria, Wizkid Starboy amenunua cheni ya zaidi ya euro 300,000 ambazo ukizibadilisha kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya shilingi milioni 770. Na cheni hiyo bana sio moja, ni cheni mbili amenunua. So ametumia zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 na milioni 500 kuhakikisha kwamba cheni zake au shingo yake inang'aa. Lakini fun fact ni kwamba hiyo cheni pia hata Harmonize anayo, yani cheni yenye muonekano kama huo Harmonize anayo. Harmonize alinunua kipindi ambacho yupo kwenye tour yake kule nchini Marekani, na cheni hiyo kama unakumbuka ilikuwa na kidani fulani hivi cha picha ya Yesu. Yes, mfano wa picha ya Yesu, na Harmonize ya kwake ilikuwa na wakawaka hivi, japokuwa hatujafahamu kama ya Wizkid pia ina wakawaka au la. Sasa maswali mengi kwa mashabiki ni kwamba je, ni kweli Harmonize naye amenunua hiyo cheni kwa shilingi zaidi ya milioni 700 za Kitanzania, au kuna namna fulani ya grade za hizi cheni? We don't know actually hali iko vipi. Pengine labda kweli Makonde kanunua bwana cheni yenye thamani hiyo, hatuwezi kumjudge, japokuwa comment za watu zimekuwa kama vile kuna fekero fulani, kuna namna fulani ya upigaji ambayo imefanyika hapa, though hatuna uhakika mpaka sasa. So pengine hata Wizkid yeye mwenyewe akawa amenunua cheni feki pia, inawezekana, kwa sababu mastaa wengi wakubwa duniani wameshakutwa na hiyo kashfa ya kununua cheni feki. Ni kitu cha kawaida tu kwa mastaa kununua cheni feki. Mastaa kibao wakubwa, wakina Akon huko washajulikana wakiwa wanavaa cheni feki, wakina Birdman, mastaa wengi sana nchini Marekani wameshakutwa na hii kashfa ya kuvaa vitu feki. Lakini kwa kile ambacho kimeripotiwa ni kwamba Wizkid amenunua cheni ya shilingi zaidi ya Kitanzania milioni 700, na hizo cheni amenunua ziko mbili, so zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 amezitumia katika kuhakikisha kwamba shingo yake inang'aa kwa vito vya thamani kama hivyo. Of course ni silver hii. Unaweza kaicheki hapa pia.